Tando nakulizia maneno kupakazia misha ukimpatia
Wewe mzee usiniletee upumbavu wako, naomba pesa yangu. Nikwambia naomba pesa yangu. Ulipokuja kula hapa, kwa nini kusema kama una hela?
Kwani
Umemaliza kula sina hela, hivi una akili kwani? Nipe pesa yangu utoke hapa nitakudhalilisha.
subiri. Kwani nimekataa kwamba unidai?
Yaani nilijua watu wazima wana busara, kumbe busara zenu ndio zimenishinda. Baba uondoke hapa bila kutoa pesa yangu.
Unavunishika hivi kikoi, lengo lako ni nini? Sijavaa chochote humu ndani.
Nipe pesa yangu, nipe pesa.
Wewe jamani, nini shida jamani ya kutu wazima na kulana?
Huyu baba yako si nani yako hana akili timamu. Nimekula nimemaliza sina hela. Watu tunajikwamua kiuchumi.
Usinitukane mbele ya mjomba.
Jamani, basi basi mama, basi.
Usinitukane mbele ya mjomba.
Naomba niheshimu fadhila zangu mimi. Tumia kwa hapo. Mimi nakulipa hiyo hela. Haudai shilingi ngapi?
Wewe mwenyewe tapeli wa mtaa.
2000.
Nipe hela kabisa nimwache huyu, nimekwambia leo ni naye hapa.
Mimi nakupa mama yangu hela nayo mpe mimi
Iwe eh
Mjomba wangu ameshasema anakupa.
nimekuja nakupa.
Sasa shida nini? Si uniachie.
familia nzima mmekaa tapeli tu na wewe nipe pesa yangu nakwambia namwachia huyu. Ole wako usinipe pesa yangu.
Nakupa mama.
Namalizia na wali wangu. Yaani wewe shilingi 2000 ndio mjomba.
Ha, kumbe mkiwa mna hela mnabakiza chakula. Kumbe njaa ilikuwa bado inakuuma.
Ndio mjomba hivyo.
Jinga, kitu zima.
Mimi nakupa. Naomba chakula.
Mjomba. Maliza na mjomba.
Ah, na wewe nipe hela kabisa. Nipe hela kabisa.
Haya mimi naenda.
Hapo.
Jitu zima chefu. Wewe.
Achana naye, naomba chakula.
Ah, nipe hela kabisa na wewe.
Wewe mama, soma mambo yangu, nipatie chakula bwana.
Maana nyewe familia yenu kama kina pengo makeki tu.
Ninyi mabishara bwana kama watoto bwana.
Leo mjomba wako mjitu zima alina hata busara. Limemaliza kula sina hela, wewe kuweza ungekuwa.
Bwana nyinyi mambo yenu bwana, mimi siwawezi.
Yaani watu wengine bwana, watu mtu anajishughulisha wanakukopa. Ukidanga utasikia anadanga na utu uzima, haya mambo gani?
Achana hapa. Ndakuja majisikii kidogo. Mama vipi?
Na wewe kula unipe hela yangu. Maana nyewe inaonekana uko wewe tu mmekaa kitapeli tapeli tu.
Mbona unaniangalia kama unasinzia? Wewe unalala.
Yaani kaniamsha moli, nilikuwa hapa mpaka nasikia jasho linanitoka kila sehemu. Mambo gani haya?
Yeah. Yeah. Ile mambo yako.
Mambo Yesu ndo haya.
Hapa ndo milioni ngapi?
Milioni ngapi? 4,000. Wewe 2,000, mjomba wako 2,000.
Ah.
4,000 tu.
Kumbe kuna nini?
Eh.
Kwa hiyo simu yako hizo nisumbua. Mama yangu mimi nishamaliza huko.
Ah, umekula chapu. Subiri kuna wisha. Au unaondoka bila kunawa, Side.
Sije mtoto mtaani, lazima ninawe. Mimi sipichoo.
Tishu hatuna, unajua Uswahilini tena.
Sasa tutasomana mama.
Ah, wewe. Hebu njoo. Side njoo. Naomba pesa 4,000 ya kwako 2,000 ya mjomba wako 2,000.
Sema beta somana nakuletea.
Ndio somana na nani?
Sio wewe.
Kivipi yani? Yaani kivipi yani aje, yani aje eh?
Nakuletea kwani hela sikupi mimi.
Wewe kwa hiyo ulikuja hapa kumtetea wewe mjomba wako mjinga mjinga, kumbe na wewe huna hela. Side naomba pesa.
Kwa maana kwanza kumbe
Wewe tena.
mimi nakopa nalipa, mimi nakopa.
Usinizoee, nipe pesa. Utoke hapa bila kulipa pesa. Side naomba pesa.
Jamani, mimi wala sinakopa mara nyingi hapa nalipa.
Yaani mara mwisho umekopa, imefika miezi umekuja kulipa juzi. Mnafikiri najikwamua vipi kufanya biashara yangu? Nipe pesa, utoke hapa bila kutoa pesa. Nadhani unanijua kichaa changu.
Mama.
Hadi zitakuwa chini itapinduka pinduka, naomba pesa.
Mama utanjazia watu hapa jamani.
Nitakujazia kweli. Nadhani unanijua, nipe pesa haraka.
Shida ya mambo ya mtaa afu na piga kelele na kwa jamani.
Niwaze vitu vingine. Wewe pumbavu. Oya, naomba pesa.
Nisamee mama.
Nipe pesa.
Hela kuna kulipa. Mimi nakupatia hela kwa naomba mchanga.
Side, naomba. Oya, naomba pesa yangu.
Nakuletea samani. Nakuletea samani.
Naomba pesa. Oya, nipe pesa. Mimi sio bibi yako kufanyia unanifanyia mazoea.
Tanjazia watu mama.
Nitakuja na nitakujazia kweli kabla sijatifua tifua udongo chini ukawa juu juu ukawa chini. Nipe pesa. Oya, naomba pesa. Wewe Side.
Nakuletea mama. No, nakuletea naenda nyumbani mara moja. Hapa mbio rais mshindi. Wale mama. Ndio kulipa.
Unanisikia?
Ndio mimi ndio.
Unanisikia?
Unajua
Nakupa lisaa hili. Kwanza lisaa lingi. Nakupa nusu saa wewe umeniletea pesa yangu haraka.
Sawa.
Nusu saa ni Side niletea pesa yangu.
Sawa na.
La sivyo nageuka kwa Jack.
Sawa.
Unanisikia?
Sawa.
Nusu saa. Dakika ngapi? 30 niletee pesa yangu.
Sawa.
Kazi bwana itaniua.
tando nakulizia maneno kupakazia misha ukimpatia basi lazima Side takukimbia.
Wateja waje, kama wateja wangu wenyewe ndio hawa. Biashara itanikula sio muda.
Nipe changu kwanza ndo tuingie ndani.
Ha. We dada wewe. Kwa hiyo unafikiri kwa akili zangu zote kwamba mimi naweza nikakutoa kule kote nikakutembeza mpaka hapa bila hela? Haya, we dadangu, we mamangu, wewe, yani mimi nitoke kule kote nikulete mpaka huku bila hela. Yani kwa hiyo akili zako zinakutuma kwamba
Nipe changu ndo tuingie ndani.
Wewe sio wanipa kazi nisiotegemea. Na utafuta nini huko? Mimi situmii macho. Kwanza ndio narekodi.
Nikishangaa. Nikishangaa kwamba ni yani
Mimi napata tu, napata.
mama.
10,000 tu. Kakaangu na akili kweli. Hii 10,000 naifanyia nini sasa?
We dada. Mwanamke ameumbwa na haya, mwanamke ameumbwa na aibu. Yaani wewe 10,000 unaona ndogo?
Sasa inaifanyia nini?
Wewe. Kwa hiyo yani wewe lengo lako unataka yani ubebe mpaka nauli, yani na hii na yenyewe ubebe. Naendaje mjini mimi?
Haina maana yote hiyo 10,000.
Haya, shika. Vitu vingine
Wewe ni aibu. Mimi niletea. Ana gani kumpatia 12,000? Yaani kabisa unampatia 12,000 shika. Una aibu wewe. Anaanza kupewa 12,000, mpa 3,000 mwingie ndani.
3,000? Kwanza kuja kunizalilisha, si ndio? Mimi ni 3,000. Unanichukulia mimi 3,000, si ndio? Kaka unadharau, una usinizoke, unapopata hii sura ipite kama hujui.
Wewe bwana wewe. Emu 3,000 mwingie ndani bwana. Acha.
We dada wewe.
Niache huko.
Wewe. Yaani leo sasa ndo nimeamini wewe Side. Wewe Side ni mtoto wa dada. Wewe ni mjomba wangu kabisa. Mimi mwenyewe kwa naiwaza ile 12,000 inaendaje? Kiaugala. Umeniokoa. Sasa hebu leta hiyo.
Nini?
Japokuwa umeniharibia lakini sio mbaya.
Nini?
Leta hiyo hela.
Hela gani? Inaenda kulipa kweli? Nadaiwa mgawani madeni kibao.
We mjomba wewe.
Naenda kulipa mgawani basi.
We Side.
Kuna mtu kamchora, yupo kila mishengeti kashindwa kulipa chakula, kizuba kashapora, hata anko wake kamkasia kasingie na chura. Akikupush kwenye kona, katupo chafu na akaona basi kutalipia, mali zako kujaziona, muulize Side anajua wapi pa kupatia.
Ah, Silagudi ni aje?
Kama kaa.
Nyama.
Nyama.
Mimi stay hapa nini?
Sasa kaka nazaga hapa.
Ah, iPhone. Shida sina hela mwanangu.
Shika hilo hela, una hela vipi? Mimi mwenyewe sina hela ya kula, shika hiyo. Unasema una hela, unajua shilingi ngapi? Wewe vipi bwana?
Ah. Shingapi?
Hiyo hapo. Nipe 50,000 tu.
Wewe.
Basi bei kubwa, nipe 40,000.
Acha ujinga, hii inauzwa 900,000 800,000 hii wewe. Huyu nani huyu?
Wewe naelewa, lakini mimi sina hela ya kula. Hebu nipatie 50,000 mimi nitembee.
Kaka, upo serious au hujatumia kitu chochote ambacho kinayumbisha akili yako katika mfumo wa kawaida wa degradation system?
Mambo ya kuwa sawa sio kuwa sawa wewe ya kuhusu wewe, nipatie 50,000 mimi hiyo nikale. Mimi sijala kabisa toka asubuhi.
Yaani hujala toka asubuhi umeuza simu.
Ndio nipe hiyo hela sasa.
Masaa 72 yajayo tutakuta mwili haupo wewe. Sasa kuuza kiungo kimoja kimoja. Sikia. Nina 20,500.
Oa. Naacha mapenzi kazini. Mbo hiyo 20,000 kavutia nani huko?
Au sio?
20,000 wewe unauzaje? Hem nipe simu. Wewe 20,000 wewe unaona simu 20,000. Hem tembea huko.
Utanikumbuka.
Nikumbuke wewe nani baba wa taifa? Nenda. Ah, njoo bwana, nishakukumbuka bwana.
Utanikumbuka wewe.
Ah. Unaona utaniwe.
Unaanza kuleta, unaleta mikazo.
Hebu nipe 20,000.
Maisha magumu haya wewe.
Nipe 22,000 hiyo.
Mishe ukimpatia basi lazima Side takukimbia.
Kama watu wa milioni.
Pokea kwa mikono, heshimu hela, respect the money.
Kwa utanikumbuka. Hebu shika chombo.
Password.
Sasa nini bwana, mwaka wako kuzaliwa nenda.
So umeujuaje mwaka wangu wa kuzaliwa jamani?
Fanya hivi. Hapo andika 9999999. Nenda.
Basi fresh mwanangu nyama.
Poa.
Lakini angalia hiyo huku kutokula kwako kusio kusababisha ukauza na vingine, sawa?
Haya. Utanikumbuka utajuta.
Mtando nakulizia, maneno kupakazia, mishe ukimpatia basi lazima Side takukimbia. Oh, mtando nakulizia, maneno kupakazia, mishe ukimpatia basi lazima Side takukimbia.
Kaisha.
Hii jamani, haya.
Tulia wewe. Watu kama nyinyi mashauribu tunawachumu tu. Mwa. Wapi huko umetoka?
Katika harakati za kupambania maisha na nani?
Pambania maisha vipi hauna kitu mfukoni?
Usinifinye finye sasa.
Tulia. Unatembea na simu yangu? Eh?
Hii.
Yaani unanibia mpaka mimi?
Kwani wewe ni nani?
Mimi ndio mwenye simu hii. Wewe kwani umepata wapi?
Kaka, mimi nimetoka na katika harakati nimekutana na mfanyabiashara binafsi anayejitegemea. Ndio ameniuzia hiyo.
Ah, yaani mnachukua mali zangu afu mnauziana au sio? Sasa mimi nitaenda kumtafuta mmoja mmoja. Potea, toka.
Sasa mimi napata nini?
Ondoka bwana. Wewe.
Nilimpa hela.
Umempa hela nini? Oya, oya. Uje nitakupiga mji wewe ujue wewe. Oya. Mshamba wewe. Potea wewe. Shamba wewe.
Alafu wewe nisikilize, sio kama mimi nakuogopa basi tu wewe. Wewe ukala hela yangu hivyo.
Unasemaje?
Sasa nasoma risala.
Wewe. Nitakuletea kesi sasa hivi. Huu ndio mji wetu afu si ndio wenyewe.
Mishe ukimpatia basi lazima sida takukimbia.
Mdogo. Focus muda, focus. Kuna muuni kwa biashara juu ya trade. Kusaka pesa. Vipi hajazingua mtoto?
Hajazingua mshamba yule. Wewe vipi hajaleta zesheni huko?
Haichezeshe ni kabisa trade. Nimefanya biashara, trade juu ya biashara. Naomba nidenge.
Ah, wewe unaomba nini kirahisi hivyo? Biashara yetu inavyoenda. Wewe nikinde nikupe dogoli lako hapa.
Nipe ngola hilo. Kaka. Sasa mambo gani ya kutoaminiana?
Kuaminiana kwenye biashara.
Wewe nipe hela nikupatie hela, nipe simu nikupatie hela. Eh? Ukinipa hela, nipe hela. Nikinipa simu nakupa hela, wewe shida iko wapi? Ah, sawa.
Wewe nikinde mambo yangu mimi nikupe dogoli lako.
Nimefanya trade ya biashara hasara. Poa basi. Chukua, acha nifilisike mimi sababu mimi ndo nimefilisika, acha nifilisike mimi kulingana na bei niliyouza. Chukua jelo.
Wewe mshamba kweli. Yaani wewe unavyoona hii ina thamani na hiyo hela unaonipa au?
Ndio niliyouza jamani, nimeuza 500.
Yaani unanikinda mimi jelo, unanikinda mimi jelo. Wewe acha mambo yako, utaondoka na dogoli lenyewe ujue.
Sasa jamani, sina niliyouza jamani.
Nimetoka huko sijaziba uso, mimi ndo naonekana, alafu mimi nakuja kuletea hii mali kirahisi rahisi, alafu na hela yenyewe unachukua wewe. Oya, oya.
Chukua jelo hii bwana. Chukua jelo nina nao bwana, vipi?
Ah, sasa wewe mimi jelo mimi naifanyia nini hiyo?
Nenda kanyangausa de maandazi huko.
Ah, kirahisi. Oya, nitaondoka nacho kidogo chenyewe sasa hivi.
Hapo family life, acha nihuzunike mimi nichukue langu ya mtaji nikupe wewe. Langu acha nichukue kwenye mtaji nitoe. Poa, chukua tena.
Yaani unanikinda tena tembo.
Nani mazoea ndio sitaki na biashara yangu. Umenipata kichwani. Mazoea ndio sitaki kabisa. Yaani mimi nakupatia kiwema kiuadilifu wa mazoea. Mazoea nini sasa? Wewe si umeuziwa, nimeuza mimi. Yaani mimi nimeuza 10,500 nakupatia 10,000 na kata chukua, mimi acha nifaidike mimi 500.
Yaani unaongea unatamba afu unanikolomea yani, au sio?
Wewe au nenda bwana, mimi na wewe biashara ngapi mpaka tukasikiana hii biashara bwana. Wewe nenda, mimi nimeuza 10,500, baki na 500, baki na 10,000. Shida iko wapi?
Au sio?
Ikitokea mishe nyingine ya hela tunapiga hela tunajikacha.
Mimi nakwambia hivi, mimi nimeipenda hiyo, afu najua mimi tutaishi vipi.
Wewe nenda bwana, biashara nyingine nakushirikisha utapiga hela zaidi ya hii.
Oya wewe.
Mimi zinaitwa piga hela. Wewe utapiga hela zaidi ya hii. Achana na hiyo hela. Hela za ndogo ndogo hizo. Achana nazo. Mbaya kijana. Sipendi hela za ovyo ovyo. Mwana kawigi kake sasa. Mama akaenda kutapeli huko. Tafuta nafasi ya kuwa dansa upate. Utaishia tu kuitwa Angelina. Au kawigi tu utaitwa Angelina.
Maneno kupakazia, mishe ukimpatia basi lazima sida takukimbia.
Ndio sasa hii michongo ileti kabisa.
Sasa mimi nakutegemea wewe ndio utoe michongo.
Ah.
Mimi hapa muda wote nimekaa na ka stand by, najua labda kuna mtu ushamseti huko, mimi nije kufanya kazi yangu.
Mimi mseti wapi ndugu yangu michongo leti bwana, wewe leta michongo tupige hela. Sio kila siku nilete mimi mchongo, kuna pia kupiga hela pia hela watao nipige. Ah, mambo sitaki.
Ushaanza mambo yako. Umesahau mara ya mwisho.
Alafu wewe sekta yako ni pesa.
Wewe ulinipiga hela yangu bana. Kwa hiyo unavyoona mimi ni michezo nayoicheza mimi nakula kirahisi. Yaani mimi naenda kusaga hayo huko sizibi uso na kuja kukupatia wewe michongo alafu unaniambia oh mimi nakula kirahisi.
Sasa kwa mimi
Ha.
Alafu wewe mdogo sio yule unazingua. Mimi hela yangu utanilipa lini wewe bwana?
Ai!
kaka mimi
Yaani ina maana wewe sikiliza wewe.
lako ndakulipa ni sawa.
Ina maana kwamba nyinyi mmecheza mchezo wa kunizunguka, si ndio wewe?
Samahani kaka, mimi lako nitakupatia. Nipe tu siku mbili tu, mimi lako nitakupa. Wewe shida iko wapi ndugu yangu? Eh? Mimi nakupa mara ngapi nakupatia tu? Eh? Nitakulipa.
Ujue michezo unaoleta wewe michezo sio mimi nitakuja kuvutia kameme nitakata shingo ujue hiyo.
Sasa
Wewe mtulia maswala kukatana shingo mtu elewane, mbona hivyo? Wewe nani yangu iko wapi?
kuna laki 9 yetu basi naomba mpatie mlipe.
Hebu tulia wewe mshamba. Wewe ndio umekuja kumlipia deni au? Kama njoo kae basi hapo ulipe na wewe.
Mimi sipo kwenye umoja wenu. Mimi
Nilipie kakangu,
wewe nani kakako wewe?
Ah.
atanipiga.
Ah, huyu ndugu yako sio?
Basi sijui lakini
Si sio ndugu. Kila mtu anaishi maisha yake.
naomba nilipie.
Kwani hakuna shilingi ngapi wewe?
200,000.
Mi nampaga tu lazima dai sijui kazi gani nafanya.
Tulia wewe mshamba, 200,000 na mdai amlipie hiyo 200,000.
Simaanishi kama nalipa, kuuliza sio ujinga. Kwa sababu na mimi sio mjinga ndio maana nimeona niulize.
Wewe unajua sitaki kuleta masiala, afu silete utani kabisa maskani, sawa?
Na kujua vizuri. Naomba niende.
Asalamu alaykum.
Usiniache kaka.
Wewe koma nisikuache mimi, tuna undugu na wewe.
Wawili Jojo kashatushtukia ujue.
Hey, hiki sauti hii. Sio kama nakijua hiki. Napiga jicho malienge hivi. Mbona wazo gani lokuja chapu chapu hivyo? Unajua ndege la gani huyu bwana amepanda sauti ghafla.
Sasa una angetushtukia ingekuwaje? Ingekuwa noma. Watu wenyewe acheni kuja na wazee. Kwanza hamna wazee huko.
Eti liko. Dogo sile nipe langu. Kambadika saa ngapi huyo? Labda nishtua. Huyu vipi andai kumie.
Sasa
Nikamwamini kama ni pia online hiyo hiyo. Samee kaka yangu.
ah, umeona niliponyoka sasa wewe mwenyewe unakubali umenyoka unasema oh madili unaleta oh mimi nimepinda pinda.
Ushaanza kujisifia sasa. Hapo ndo hapo haribu. Yaani sifia kidogo maana kujisifia. Toka.
Au sio?
Mchongo gani? Mimi nakuletea mchongo sasa. Sikiliza huo.
Ah, angalia mpaka atakuvunja mguu wao.
Oi, nimekaa muuni wewe bwana wewe.
Wauni umekaza kweli oshi oshi. Mwanangu huyo.
Mchongo mwingine usifelishe.
Ah, wewe mimi mwanangu fresh.
Fanya kweli.
Yaani mimi fresh muda wote wewe cool baridi. Baridi. Ah, chafu yangu hiyo. 55 hiyo namba mpya. Naikubali. Sema meusho sana. Ndio mwanangu unajua nitaishi naye vipi wewe. Shamba yule.
Kuna mtu kamchora, yupo kila mishengeti kashindwa kulipa chakula, kizuba kashapora, hata anko wake kamkazia kasingie na chura. Akikupush kwenye kona, katupo chafu na akaona basi kutalipia, mali zako kujaziona, muulize Side anajua wapi pa kupatia.
Nilikuwa kutafuta sana. Faini 50,000 au laki. Kwa sheria inavyosema, sheria ya 7 mstari wa 7 unasema mtu anayetupa takataka sehemu ambayo ipasavyo haifai, anatakiwa atoe 50,000 au punguzo zaidi 100,000.
Kaka, sasa unasoma hicho kifungu kimeandikwa wapi jamani?
Ah, kitakuwa kimeandikwa huko.
Mbona plain hapo?
Angalia huko. Kimeandikwa huko mbele. Kabla sijatafuta wait hapo. Leta hiyo 50,000 inasema atatupa takataka ovyo sehemu ambapo mahali sio, aidha sio jalalani, aidha sio sokoni, aidha sio dampo, anatakiwa atoe 50,000 au hela yenye punguzo kabisa ili kutomnyanyapaa mtu atoe 100,000. Kaka dadangu, namba 100,000.
Sasa we kaka, hapa pana usafi gani?
Acha na hiyo 100,000, nipe 50,000.
Sasa hapa pana usafi gani jamani? Hapa si pachafu tu. Kati wewe ndo unapita hapo umenipush.
Dadangu, acha usikize nimekupasa. Ona hata mimi nimempasa jamani. Umetupa mwenyewe, umetupa hivi. Pa, mimi nikaona kama hapa ni sheria, simamia sheria yangu. Kwa mimi nimepewa sheria kusimamia mazingira. Na mazingira bila lindwe. Na maana kusimamia. Umekuta sehemu pasafi, unaamua tupe takataka ili uharibu mazingira. Tuishi watu kwa hamu, kwa hofu, tuishi watu kwa amani, kwa amani. Tuishi watu kwa tabu, tuumwe magonjwa ndio lengo lako. Sasa hii takataka umetupa, naomba utoe faini.
Sasa kakangu, hapa pasafi hapa. Pana usafi gani hapa?
Pasafi pale kwa pachafu pakasawazisha pakawa pasafi. Watu wamesawazisha, pamekuwa pasafi pasafi. Wewe unasema amechafua. Amechafua una pachafu hapa.
Basi kaka yaishi, mambo yasiwe mengi. Ngoja mimi.
Yaisho wapi umechafua? Afadhali mwenyekiti umefika.
Ah, we, nani mwenyekiti?
Ah, katika kule kodi. Wapi bwana mimi napiga leo kuja kukaribisha jamani. Mimi nimeseti kodi. Wewe nimekuja kule kodi na kukonyeza mwenyekiti. Wewe sina kule kodi jamani, mjomba upewe nini mjomba? Mjomba gani bwana? Nishanikera mimi.
Wewe.
Nimesahau iba.
Wewe Side wewe.
Toka hapa bwana.
Rudisha hela ambayo umechukua ndani wewe ya unga. Hela ya unga hiyo Side. We Side wewe. Hivi mjomba huyu.
Yaani watu wengine njaa zitakuja ziwaue. Yaani najua kali hili, anaona sijabeba hata pochi. Anataka 50,000 mimi nitaitoa. Au hivi vicheni vimemchanganya.
Akia Mungu mimi na njaa lakini huyu dogo hapana. Side baba umezidi. Wewe afisa usalama, afisa takataka lini wewe?
Au niwe mlinzi. Maana uwizi haujengi kabisa walai. Oya, pendekezo na mambo niwe kijumbe. Ile kijumbe amekaa ukike sana. Yaani kabisa natani watapeli hela zao naambia eti hela zenu hazipo. Zimepotea mnazidi.
Anko kodi mjomba, kodi hiyo mjomba.
Atamkia siku mademu 100 hata demu 60. Mbona mnaogopa? Si mwende? Mjomba. Vipi?
Sasa hapana, sasa hebu nanili hebu nenda kidogo.
Haujiamini au? Wapi? Mimi nipo nje, nyewe mwende.
Sasa anko, wewe unakaaje hapo nje mjomba?
Sasa samani kwanza, maana hadi mkienda huko mambo yasingekuwa yenyewe. Mimi ndio niende tu nikawagombanishe.
Cha msingi wewe una akili ndio maana hujaenda. Ningewagombanisha kweli. Kuna mchumba wako ndani huko. Ashura, leo ungeja kwenye mfumo huko na demu wake huko.
Wewe mjomba wewe. Wangu una shida gani wewe? Una akili wewe?
Ile Black Beauty huko ndani.
Wewe, hivi unamwona uchizi au kichaa? Hivi nani ambaye hamjui kama Side, yani hapa mtaani kama malaika?
Semaji, uongo ndio semaji.
Tena katika malaika, malaika mlinzi.
Dadangu, samani kwa.
Wewe Side wewe. Hivi una akili wewe?
Samani dadangu.
Ah, kia Mungu.
Dadangu samani, peni kwa hapa.
Wewe Side wewe una akili wewe nakuuliza?
Side, umejua kuniokoa. Yaani Side umejua kuniokoa. Kumbe mshenzi eh?
Dadangu, umeniambia mimi malaika mlinzi.
Wewe.
Malaika mlinzi baba. Tika kabisa malaika mlinzi.
Kwa hilo dadangu samani, naomba nikuwekee tiki.
Wewe huyu hajielewi anachoongea huyu.
Baba hovyo wewe.
Wewe atawasikia huko ndani bwana.
Kwa hiyo wewe.
Ashura.
Yaani
Wala yule amekuzidi uzuri, wala tena bora uende. Uone cha kubishana naye yule, wewe nenda tu.
sasa umeona mimi
Na kwani huruma ya kuhifadhi Ashura.
Mpenzi wangu nisikilize. Huyu mimi.
mpenzi wako nani? Mpenzi wako nani? Yaani anazidi uzuri.
Uwanjani huko amekuzidi uzuri, wala ondoka.
Eh. Sema kia Mungu.
Acha Mungu. Na nalamba mchanga.
Umeona? Umeona dhalilisha.
Ashura nisikilize.
Unaanza nakwambia
Unanisukuma hivyo kwa mwili gani wewe?
Side asante mimi naenda.
Mimi na mwili gani wa kunisukuma hivyo?
Nalamba mchanga.
Sema kia Mungu anazidi uzuri.
Ahai.
Yupoje kwani?
Mweusi lakini wakuteleza.
Ndiyo maana anang'ang'aa yani.
Walai nikahisi jua.
Unamsikiliza huyu mwenzi wewe, nisikilize, unamsikiliza?
Shepu vipi shepu?
Shepu.
Eh.
Shepu alhamdulillah Mungu bahati mbaya ndio nyama lakini
Anko.
Sikia sana nikwambie.
Anko.
Yaani sikiza mimi sawa, umeona hapa? Mimi hapa naondoka. Usije ukanitafuta. Nitakuja nikujazie nzi wewe utakuja kuamini.
jamani.
Unaondokaje na simu yangu mpya
Shemeji yangu mzuri asikia jamani.
Side.
nilokununulia?
We.
Unaondokaje na simu yangu mpya nilokununulia?
We.
Ulivyokuwa unanitumia, ulikuwa unanitumia.
Shemeji yangu atasikia jamani. Dada yangu nenda.
Mimi naondoka. Mimi naenda Side.
Ashura nenda.
Side asante.
Sawa.
Asante.
Sawa.
Wewe.
Ashura simu.
Utaona simu.
Ashura simu hiyo. Anko wewe una akili wewe?
Ni Ashura Mungu kaja mnyima kabisa Ashura.
Wewe anko. Nisikize, ni kweli humo ndani kuna pisi?
Labda vya sigara pisi wapi bwana, mimi nilikuwa kuzingua tu mali Ashura aondoke.
Eh.
Kwa kila siku wewe tunafaidi.
Anko mfate.
Hapa nalia wala ngoja.
Wewe. Mfate. Yaani kamlete jinsi alivyo, yaani alivyotoka ndio umlete hivyo hivyo. Wewe. Kwani wewe dada alikutoa wapi?
Shemeji lake. Nakuomba mama moja shemeji yangu. Jua itakuwa huko njoo tuongee kidogo tubonge. Akifa ozi walai. Cheki uzuri wa Mungu amempa. Mwaka wa mbele.
Side wewe mnafiki wewe.
Namba E. Saizi namba E umevuka, umekuwa namba F shemeji yangu. So nitafika namba Z. Shemeji ya kimataifa.
Hivi Side mbona wewe mnafiki sana wewe kaka?
Mnafiki wapi shemeji yangu? Sikupe sifa zako. Mungu aweze kujalia shemeji yangu. Cheki ulivyopendeza. Au nikupe hela usafi shemeji yangu. Umejua kuniulia kodi hizo. Shemeji yangu.
Side mnafiki sana.
Mimi nachoka shemeji yangu.
Kwanza nani shemeji yako wewe?
Mimi na shemeji mgeni zaidi yako. Shemeji mzuri, unavutia, una hela, umenyoka, kaumbo fulani, akakeli. Shemeji mrefu na kuangalia hivi.
Side, acha kuninafikia.
Na kuangalia hivi.
Wewe mnafiki. Siku ile nimekuja pale ukaniambia kuna mtu yuko ndani, kanizidi kwa kila kitu, sio kwa umbo, sio kwa rangi, kama chokoleti nasikia anavong'ara hivi.
Maskini ya Mungu. Maskini ya Mungu. Nani akuzidi wewe? Yupi? Ana uwezo gani kuzidi wewe shemeji yangu? Shemeji ya kimataifa. Kwanza yule mtu mwenyewe mweusi. Ana vidoadoa. Leo mwana mtu mweusi ana vidoadoa. Eh?
Si finance sasa hiyo.
Sio fenesi pasheni. Mimi leo huyu vipi huyu? Afu mwembamba, ana kipara, wewe umebondi nywele, ana kipara. Yule mjinga ningemchekia angepita utundu la sindano. Sindano choo.
Wewe sema kia Mungu.
Kweli?
Nyie mtapata kesi nyie.
Wewe una umbo fulani. Mrefu, mzuri. Zipo. Shemeji yangu, kwa nini sikusifie shemeji yangu? Sina shemeji zaidi yako. Shemeji. Jamani,
Sijui kwanza au na sasa tuongee sasa kiukweli kweli sasa, yani kiukubwa. Kuna mtu ambaye mimi ananizidi?
Amna, nani, unanikiwa shemeji. Usijifananishe na mwanamke yote shemeji yangu.
Kweli?
Amna zaidi yako shemeji yangu. Nataka nilie.
Sio usilie bwana, usilie.
Amna, unanikera. Unanikera unavyojifananisha wewe ni low high level.
Side usilie, usilie.
Sasa unanifanya nilie mimi shemeji yangu.
Usilie.
Usijifananishe.
Kweli yani mimi nina shepu? Kwanza niangalie.
Alhamdulillah, mashallah shemeji yangu jamani. Ningekuwa mimi shemeji. Wewe high level. Ni siku unapokuja nyumbani, mara kwanza kabisa, siku ya kwanza kabisa. Nikasema, huyu Beyonce hapa nini nyumbani?
Sema nikasema Side, nikasema Side, rudi kwenye akili zako.
Wewe sema kia Mungu, mimi nafanana na Beyonce.
Ndio nikarudi na akili, sema shemeji yangu huyu hapa. Wewe zaidi ya Beyonce. Shemeji, kisha kwanza kusifia, una mguu wa bia. Shemeji yangu mrefu, una alhamdulillah, wala yule mjomba nadhani amekuloga.
Ila
Nikutafutia kaka fulani hivi Samboi. Yule mjomba kidogo jigo yule. Kwa hiyo nani mambo yetu anaweza. Kwa hiyo shemeji.
hapo hapo umeona mjomba wako namvumilia kwa mengi tu. Yaani nguvu za kiume.
Basi sio kanipa lazima ya mjomba. Nguvu zimefika na nguvu huko. Acha na hayo mengine yanihusu. Shemeji, wewe mzuri, mweupe, mrefu, wewe ananyoa kipara, ume nani zake, ume kazako, umebondi.
Kweli?
Shemeji, we pia una hela. Shemeji kimya kimya, sijakuzoea hivyo. Shemeji apepeo. Shemeji apepeo.
Ila Side mnafiki.
Shemeji mwaka dola, shemeji apepeo.
Haki ya Mungu wewe.
Shemeji apepeo. Shemeji apepeo.
Side, subiri kwanza. Subiri kwanza.
Shemeji.
Ile ndo kwa nikatumia mchezo.
Shemeji, sijakuzoea hivyo. Wewe mimi na michezo wapi na wapi? Shemeji apepeo.
Haya.
Sijakuzoea hivyo shemeji apepeo.
Side.
Anatoa dola.
Mzako umujue nela, mzako mimi nela mchezo
Shemeji, shemeji laki tu hivyo.
Wewe nishakuona wewe.
Shemeji ya pepe, una hela shemeji, una hela. Shemeji ya pepe, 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 shemeji ya pepe. Ukinitisha sana shemeji tarudi. Shemeji ya pepe. Shemeji lake, amna zaidi yako.
Side we.
Sifa zangu zitaisha leo shemeji. Wacha mimi nikale kwanza shemeji. Umeniokoa kinoma. Hapa nikale zangu chakula sasa. Shemeji, wacha mimi niende. Huwezi filisika shemeji, una hela shemeji, una hela. Wala wengine wana hela, una hela. Ndio mimi nakwambiaje wewe? Mimi nataka nikutafutie kakangu Samboi, yule umri umeenda.
Eti sasa unajua nini?
Achana mjomba umri
Yaani ule pale hata nguvu zenyewe.
Usinipatie laana jamani. Laana maongezi sitaki kabisa. Tusifike huko. Na nguvu.
Sema Side mwanangu, unajua malaika mlinzi yani siku ile uniokoa yule pale akaenda kunikopa.
Tajiri, umeona hela hana. Wewe ndio tajiri. Dorime mza pesa. Shemeji yangu.
Hapo rudi hapo nyuma. Nani?
Dorime. Wewe hapo sasa unanipoteza shemeji yangu, acha nikale. Shemeji ya pepe.
Rudia tena ya mwisho kwa ajili yangu huyo.
Shemeji. Dorime. Shemeji ya pepe. Mr. Madola. Bye shemeji, acha nikale.
Wewe. Au nifungue tena? Wewe kwa hiyo kuna ngapi?
Atafungua tena. Atafungua tena.
Hii ngoja tu nikaongezea ile mchezo.
Sawa sawa shemeji yangu.
Kwa hiyo kuna ngapi sasa?
Kula shemeji ya pepe. Shemeji ya pepe.
Huyu mnafiki huyu. Hapana jamani. Haya mimi ya mchezo nakulipa nini sasa hizi hapa? Humu hela sina, ndo nishaunga tena pale. Subutu. Sina hela. Ee Mungu wangu jamani, kitu kina nguvu hichi ni Side. Mimi la mchezo Side, sasa mimi nakulipa nini la mchezo jamani? Side, hela ya mchezo ile. Ee Mungu wangu jamani. Sasa mimi Side, sasa mimi nakulipa nini? Yaani huyu kweli malaika mlinzi huyu. Kudadeki. Side bwana, Side mnafiki. Side mnafiki sana.
Kuna mtu kamchora, yupo kila mishengeti kashindwa kulipa chakula, kizuba nkashapora, hata anko wake kamkazia ngasingie na chura. Akikupush kwenye kona, katupo chafu na akaona basi kutalipia, mali zako kujaziona, muulize Side anajua wapi pa kupatia, mtando na kulizia, maneno kupakazia, mishe ukimpatia si lazima Side takukimbia. Oh, mtano nakulizia.
Jamani, jamani, mimi leo sikopeshi, ni mkono kwa mkono, hela kwa chakula. Sikopeshi kabisa.
Bwana mama, yaani bwana mama nafikia. Mimi leo Dorime, mimi leo na hela. Wafikiri watu naishi mtaani kijinga. Watu naishi matajiri.
Aya, nipe kabisa.
Amjua tajiri ya shule.
Nipe kabisa na nikupakulie chakula.
Wewe vipi?
Nipe kabisa kila mtu hapa ina.
Mimi yani sija submit chakula nini nikulipe? Wewe vipi? Wewe nipakue chakula mimi nile na kulipa. Wewe vipi?
Nipe kabisa wewe nini?
Hela na unaiona hapa hapa, siweki mfukoni hapa hapa unaiona. Ukimaliza unachukua kwa 2000 kako unaondoka. Hizi zingine nimeweka kwa ajili ya mbwembo dambo dambo. Wewe nenda.
Lakini ungenipa tu jamani mambo
Nikupe nini bwana? Dogo Side kukopesha ya kupe hela glass light hivyo. Wewe bwana leta chakula.
Sasa wale wako ulete huyo babaifu wako.
Leta chakula nyingi submit ile chakula. Cha bwana.
Wale wako unaletea huyo babaifu wako.
Baba yetu gani? Ongeza mama, ongeza weka kingi.
Wewe mafuta yamepanda bei. Mchele umepanda bei, kila kitu kimepanda bei. Niongeze nini?
Kweli jamani. Mafuta mfanya bei ya gari ya kupikia.
Yaani unapojua kila kitu kimepanda bei inatakiwa uelewe, acha kelele.
Acha Mungu. Bora tuendelee kula wali maana walimwengu watawaweza.
Yaani hapa hakikisha ukimaliza tu pesa yangu.
Maji basi kunawa. Mama vipi wewe? Mbona mdomo sana?
Machamba umbea tu mama.
Sio umbea, maana wewe ni mbabai. Kuna mtu akujui mtaa huu?
Babai wapi bwana wewe? Babai kuna chakula.
Kuna mtu akujui hapa wewe?
Sawa mamangu, mimi unajua kabisa Wailinga jamani. Kwani bora uninyime nyama lakini sio maharage mamangu.
Mimi naenda huko. Wewe ni mzee wa kulalamika kula na nataka hela yangu. Yaani hapo leo mkono kwa mkono. Unanijua unanisikia?
Kapata chakula sio kitamu. Mamangu mimi nazo sina pesa.
Sasa si ule mpaka uongee.
Mimi naongea.
Utapaliwa bure ndugu yangu.
Hela si yangu.
Ah, wewe.
Alafu mimi nakula hapa kuku zetu blandi. Wakinijua sije nakula hapa. Wateja watu wanakuja sababu mimi mtani na nature. Mtani najulikana mamangu. Dogo sije, dogo sije, dogo sije.
Hivi kula kimya kimya uwezi mpaka uongee na mimi. Eh?
Aya kuhusu.
Haya sasa. Kula ushibe hapo.
Wewe kushibe.
Watoto wa siku hizi anaandika sio matokonyoo gani huko?
Wewe dogo dogo asomi huyo, unamjua?
Unamjua ulimuona wapi?
Dogo anaomba hela huyo.
Hebu kula ushibe unipe pesa yangu mwaya, acha makelele.
Mwambie ache shule kama mimi.
Nafikiri umefanana akili na mwanangu.
Huyo boga mimi kwa chukua pili. Lakini kutoka mwisho.
Yaani vitu alivyoviandika huko.
Dogo puyuyu huyo.
Eh?
Hamna kitu. Mamangu, usimkatie mtu tamaa. Hiyo katika maisha yako nakuelekeza, usimkatie mtu tamaa. Hujui one day kusaidia wapi. Mimi sasa nina hela, utasaidia nini? Eh? Kiburi kimekaa hapo.
Leo biashara mbaya.
Biashara na bado unanikandia mimi. Yaani acha usinikandie mimi ili moyo wako uwe safi. Ili mambo yako yanyoke. Usinikandie mimi mdogo sina na baraka.
Ndugu yangu kula ushibe unipe hela yangu. Mbona maongezi mengi?
Nisinge kula mimi na huyu dada. Wala leo ungeuza 4,000.
Dada watu msalabu kaja hapo muda anakula amaliza chakula chake hana shida. Wewe sasa.
Dadangu anakuwa kwa jirani wewe. Kama ameshiba niambie.
Mambo ya wateja wengine yanakuhusu nini ndugu yangu? Maliza chakula nipe pesa yangu uende.
Sawa.
Wateja wangu mimi wanakuhusu nini wewe?
Sawa wewe kama yakuhusu.
Ndio biashara mbaya leo.
Unatuambia sina kuhusu.
Dada una enjoy? Afu mwe nisa kuwekea dagaa.
Tamu sana chakula.
Mamangu mimi na hela mamangu. Eh?
Kwani vipi ndugu yangu?
Mimi doni, mimi mgari hela nikaunua. Mimi sina hela. Mimi hela nazo.
Unapata wapi ujasiri wa kula na huku unadaiwa? Yaani mimi nakudai wewe unakuja hapo unakaa unakula unashiba unastarehe mwenyewe.
Mimi nipe hela yangu kabisa, maugomvi yenu nipe hela yangu kabisa.
We.
Naomba hela yangu ya chakula. Naomba hela yangu ya chakula samahani.
Sikia dogo. Hela yenyewe haitoshi.
Mimi nipe hela yangu kabisa.
We, kaa kimya. Naweza kukuzingua hata mwenyewe sasa hivi.
Hey. Sasa leo ya kikinga ataamka hapa, naomba pesa yangu. Sije paka chimbika hapa, nijua hii michezo, tunaomba pesa yangu. Unanijua mimi yaani haraka nipe pesa yangu.
Unafanyaje mama?
Nipe pesa yangu, utajua utanipa nini, utanipa sijui kitu gani, lakini nataka pesa yangu. Tena kazi ni msitaki pungufu. Na yani maugomvi yenu, makelele yenu mimi hayanihusu, naomba pesa yangu.
Nadhani umeshuhudia mama.
Naomba, nimeshuhudia kitu gani pumbavu? Sasa leo hii ndio umeniamsha mapepo ya kikinga na utoke hapa bila kunipa pesa yangu.
Jamani.
Sina, naomba pesa yangu. Pata chimbika hapo ukitaka udongo utifuliwe tifuliwe. Nipe pesa yangu utoke hapa bila kulipa.
Umeshuhudia
Pumbavu kabisa, umeshataka kunizoea mimi bibi yako. Kila siku kuja kula chakula bure tu hapa. Nipe pesa. Nipe pesa, unanichelewesha, nipe pesa.
mama. Sasa naenda kulipa mimi hela usome shida kabisa. Hela zimenyang'anya.
Kushuhudia nini usu nini? Magomvi yenu, makelele yenu mimi hayanihusu, nipe pesa yangu. Na leo ukitaka uone uondoke hapa ndani bila kulipa pesa yangu, utajua mimi ni nani. Niangalie haya macho, niangalie vizuri, utajua mimi ni nani. Nipe pesa.
Sasa samani, naweka zamana mvua ndio kufuata.
Zamana hiyo, mzula wenye chawa, ili wape wateja wangu chawa, si ndio? Oya.
Ndakuletea mamangu.
Udogo utanizoea wewe.
Oa babu sikia basi.
Yaani utanizoea wewe.
Oa.
Yaani utanizoea wewe. Oa, tena hapa na bado. Yaani hapa chochote nilichokuta nacho mimi nachukua. Chochote nilichokuta nacho.
Niachie basi hata 5,000 basi na wewe.
Wewe utanizoea wewe.
Oa vipi?
Vipi kuhusu nini? Wewe uone kilichoendelea hapa unauliza vipi? Vipi nini yani?
Na familia ya news. Omba langu.
Nini?
Hela yangu.
Wewe na gani babu, si muona mtu ananidai hapa, huyu amechukua tuliokuwa nayo mimi hela sina hapa.
Ha? Yaani hela yangu mimi imekunyoba wewe na uko umekubali.
Sasa mimi ningefanyaje sasa jamani nangu?
Wala si mboja kaza wewe jamani, kaza hata kidogo basi. Wala mbona unaaibisha wazazi zako? Wala si vipi wewe bwana upoje?
Wewe usiniambie masuala ya kukaza nitakuzingua.
Sasa unapigwa na mtu kama yule ameonyesha kabisa amelegea yule. Wewe unapigwaje pale?
Ana nguvu ule sasa.
Ah, bwana wewe kizoea wewe. Una kitu ai hapa.
Wadogo. Kwani dogo, wewe dogo. Wajua baridi mwanangu.
Utaifanya.
Kwenda nao tule tutaonana.
Wewe vipi unashindana? Mtu mwepesi kabisa anakukaba wewe.
Yaani nachokubali mamangu, wewe unaga baya.
Na sina baya kweli. Baya mnaletaga nyie tu.
Baya unani mimi hapa nataka, lakini bado naiamini kama mimi ndio nakulipa. Sababu najua kabisa mimi ni mwaminifu.
Umeona hivyo? Watu tuna plan B leo.
Watu wanasemaga Side yule mama kuna kitu anamwekea. Kwa nini anampatia chakula kesho amdai? Kumbe mimi ninajuana kwamba wanategemea sasa siku nikilipa nalipa yote. Kama kawaida yangu.
Jamani jamani, watu wanaona kama nakupendelea Side.
Kama dogo Side vipi? Kawaida watu najua kuishi na watu vizuri.
Kwamba ana bana. Mimi na plani yangu B leo, sina neno. Muda utaongea.
Mama, watu hawaamini huko mtaani.
Hawaniamini, hawakuamini au watuamini mimi na wewe.
Siku alija ni mtoto mantilie. Labda mseme hivyo jamani.
Umeona leo na vidagaa pambe nimeweka.
Anaambia wewe, mama basi mama punguza hicho kipaji mama. Anadaga kabisa.
Leo nimekukia na vidagaa hapo vina nini? Ndimu kwa mbali, si unajua.
Nishakwambia mama hichi kinapunguza utamu, mimi sina haja hicho mama.
Sasa ndo kuna bila kunawa.
Hai sawa mamangu. Acha nile tu sasa bila ninao nyumbani.
Haya kula. Sababu unakula mwenyewe. Haya sawa. Leo nimeboresha mwa vidagaa, mboga ya majani vimchicha mchicha kibao.
Kama nitauma kipindupindu kama ninawe.
Ulivyo msumbufu sasa wewe mteja wangu wewe. Ila leo
Nitaumwa, kama ninawe. Kwa kuja nako vizuri nitaumwa. Mamangu.
enjoy enjoy.
Acha kubali mamangu naka baya.
Mimi sina baya. Huu mkono wenyewe mkono wa mapishi.
Wa mashosti zenu wanasema uko nini?
Eh.
Yaani kama uko na vibe wanasema uko nini?
Ah.
Yule lele lele.
Niko lele lele.
Ah, uko lele.
Niko lele lele mimi sina.
Mwanao vipi amerudi?
Bado hajarudi.
Mbona mtoto alisome mama begi huo anawekea simu. Mama wewe unanifurahisha.
Mtoto wangu mimi
Mama yangu mimi nakwambiaje?
atakuja kuwa waziri mkubwa sana hapa Tanzania. Endelea hayo mambo yako.
Labda waziri wa nyumbani.
Unamsahau mwanangu wewe.
Ah wewe.
Haya.
Mama yangu mimi na hela.
Haya.
Pesa?
Eh.
Mimi pesa ninazo. Aishi bi mkubwa huyo mtoto hela akili hana huyo mtoto.
Mnafanana akili wewe na yeye au umemzidi akili kabisa? Unavyojiona Side.
Tunafanana mimi na yeye. Bi mkubwa, usiangalie watu wazura mtaani.
Kwa nataka kusema umemzidi.
Bi mkubwa, usinikosee heshima. Bi mkubwa, usione watu wako ovyo, usione watu wamechafuka, usione watu wanakuwa kama machizi. Uliza elimu yao, watu wamesoma bi mkubwa, watu wamesoma, watu wameaso.
Kwa nataka kusema wewe umesoma.
Kitabu kiko kichwani, watu wanasoma bi mkubwa. Uliza, usiogope.
Hivi huwa nawaza ukiwa unabishana na wenzio kwa inakuwaje? Hapa tu unaniletea mimi ubishi.
Usimkate tamaa mtu, uliza elimu yake.
Jamani, mteja wangu wewe.
Hivi unaweza kaamini mimi nilikuwa shika kwanza na upili? Eh?
Wewe ulikuwa unashika kwanza na upili.
Sema ndio kutoka mwisho.
Karibu baba.
Sasa usikate tamaa watu.
Fresh.
Udogo bi mkubwa udogo ndo jabwani mwana mdogo huyo. Udogo.
Kafanyaje?
Udogo mjao. Unamwona kama hapa amenuna amekaza. Ah, mtani amelegea sana.
Kweli?
Udogo.
Nishamzaa sasa nampeleka wapi mtoto wangu?
Una namna.
Sina namna.
Utakuwa mzigo.
Nitampeleka wapi?
Unahusiana na jamii. Bi mkubwa. Unanifurahishaga. Udogo. Pambana sio kama sikupi mchongo siku hizi. Ndio maana kula hela rahisi.
Eti wewe. Amepeleka hela mchezo yule.
Hela imeshafika.
Kashakuwa kijumbe. Umeona mama? Safi mwajiri hivyo hivyo. Kijumbe namfaa. Muone bongo.
Alafu umekula?
Ah, mimi maskani ishaishi bi mkubwa, sijala wala ni fresh, niko poa.
Umekuwa mtoto wa shule ya msingi. Unakuja kwa bibi mkubwa wako ili ule, umekuwa mtoto wa shule ya msingi. Dogo huyu. Dogo, pambana dogo, hii dunia sio babako, pambana dogo. Hii dunia haitaki watu legelege dogo, pambana. Ati bibi mkubwa. Ati ameweka vinywele hivi. Hii ni kama dansa. Kumbe Ulaya wanamuona nani wa kuchemsha. Wanamuona kuchemsha.
Una utani Side?
Dogo anachekesha huyu. No, huyu dogo kwa sababu nilipomuona kama huyu dogo demu au Mwarabu. Mama mbona ucheki? Amchekeshi.
Ulifurahisha.
Ah, maisha. Ndio bana. Mama. Tasomana. Dogo malizia.
Wewe njoo. Utasomana nani? Malizana na mwanaume mwenzio hapo. Mpe 2000 yake. 2000 ni ya huyo.
Abe?
Mpe 2000 yake huyo ndo saizi anachukua hela.
Mama yangu sijakuelewa kidogo 2000 yake yani. Wewe si ndo nani?
Mimi ni keshia nilibadilisha. Sikukwambia kama nilibadilisha keshia. Samahani sikukupa taarifa. Huyo ndo anachukua hela siku hizi. Mpe 2000 yake hapo.
Sijakuelewa mamangu. Mimi nimekuelewa huyu ghafla, yaani sijaelewa.
Yaani huyo ndo anachukua hela sasa nikiuza chakula ndo anachukua pesa. Kwa mpe 2000 yake mmalizane. Mtoto wangu amekuwa keshia.
Kuniambia lakini.
Shida iko wapi Side? Mpe hela yake.
Sasa kaka, si wote ni wanaume.
Side. Side.
Abe.
Si mwanaume, malizana na mwenzi wako.
Kaka, si wote wanaume.
Wewe nani mwanaume?
Basi sawa.
Mimi nani ni mwanaume?
Sawa, wewe mwanaume, mimi mvulana. Sawa. Si wote wavulana, si wote wana.
Nisikilize, tusiongee sana. Wewe ni kindo buku mbili kama Bimdasha alivyosema. Kwa babu uelewi. Unajikatakata nini? Nimekwambia ni kindo buku mbili kama bi mkubwa alivyosema.
Hamna, usijali, michongo mimi nitakupa. Kwa mwingine
Yaani unaona analeta habari za michongo hapa, mimi nakuja kuchukua mpungo na habari ya mchongo. Bi mkubwa mimi nishamwambia kitambo. Kwa hiyo hapo wewe ni kindo buku mbili mimi nijikatae.
Bi mkubwa.
Ile plan B nilokuambia ndio hii. Aya, naomba mpe pesa yake hapo.
Lakini kuniambia.
Mama usongee naye sana, mimi nadili naye mwenyewe wewe. Umesahau.
Bi mkubwa. Mambo sio mimi. Pa kuosha vyombo hapa ni wapi?
Mikono ninayo mwana.
Bi mkubwa oshe vyombo ya nini? Tulia bi mkubwa, mimi namalizana naye hapo fresh tu.
Mimi dogo Side.
Dogo shida nini?
Sasa amezoea kunionea, amezoea kunionea.
Wewe bi mkubwa. Hapa fresh. Mimi unaishi naye. Bi mkubwa. Mimi haina kinoma basi mimi nadili naye wewe.
Bi mkubwa, nimeisha.
Dogo Side. Side. Dogo Side. Side. Kuna mtu kamchora, yupo kila mishengeti kashindwa kulipa chakula. Kizuba kashapora, hata anko wake kamkasia kasingie na chura. Akikupush kwenye kona, katupo chafna kaona basi kutalipia. Mali zako kujaziona, muulize Side anajua wapi pa kupatia. Tano na kulizia, maneno kupakazia, misha ukimpatia basi lazima Side takukimbia. Oh, tano na kulizia, maneno kupakazia, misha ukimpatia basi lazima Side